Kwa hiyo zamani atauona hapa Novemba 5, wala asiwe na wasiwasi. Yaani sisi katika mechi tunaisubiri ni hiyo ya Novemba 5, wala tusiwafiche. Wao warukeruke, lakini wajue hiyo ndio staili ya Marage. Ni swala la muda tu kuiva. Tutakutana hapa Novemba 5 inshallah. Wala maneno yasiwe mengi. Wao waendelee kuongea, watambe, hawatambui na nini nini. Hapa mbungi itapigwa. Nafikiri mbali basi shehe. Sio mbali.
Tarehe 5.
Haya ni kesho kutwa tu hapo. Wataingia hapa.
Na kesho na shughuli wana IF hapa.
Haiwezi, hiyo haiwezi kuwa shughuli. Haiwezi. Na sisi kama Yanga mechi ya kesho kimsingi hatuna haja ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye maombi. Itakalotokea lolote tutalifurahia. Tokea sare tutafurahi, akifungwa Simba tutafurahi, akifungwa Ihefu tutafurahi. Yote tutafurahia sisi.
Kesho furaha lazima.
Hatumshirikishi Mungu kesho kuomba lolote. Tutakaa kimya.
Hamtachoma ubani kesho.
Hapana. Na nimewaambia wazee wangu wa Yanga kesho Ihefu wasifanye shughuli yote, wawaache.
Au ndo haiwahusu?
Ihefu kesho akifungwa tutafurahi, akipata sare tutafurahi, akishinda tutafurahi.
Kwa daktari leo kuwepo leo inasemekana kidogo labda
Daktari ametangulia chumba cha operation kaka. Tangulia.
Ukiwa unamzungumziaje Skudu? Kaingia dakika chache lakini kazungusha watu kweli kweli, namba 6.
Siku tulimwambia kwamba leo tumeitenga hii siku maalum kuwa Furahi Day. Na mwalimu baada ya kupata goli mbili akaangalia bench, akamuona waziri wa raha, akaambia kijana nenda kawape raha wa Tanzania. Na tumeenjoy. Tumeenjoy. Chukua mtu mmoja pamba kizunguzungu, mtu chini. Sasa mambo gani bana? Kwa hiyo sisi Skudu ni waziri wa kazi maalum, sasa tumemuongeza. Ni waziri wa raha na kazi maalum. Kitokea muda watu wamenununa kama vipi? Ndio leo tumemwalika naibu waziri mkuu hapa, si ndio bwana?
Ndio.
Hawezi kuondoka kwenye hii mechi hajafurahi. Tulikuwa tumekaa sisi VIP tulimuona naibu waziri mkuu alivyokuwa na furaha, akamuuliza engineer, huyu nani huyu? Akaambia ndo waziri wa raha huyo.
Acha wewe. Na raha amepata.
Akamwambia mpeni tena mpira, aliongea hapa, mpeni tena mpira, akamwambia ah, yuko hivyo sasa mheshimiwa. Akataka tena burudani. Wewe ushika kama mpira apewe Skudu she kwa sababu ya raha.
Kwa kweli. Bwana, wananchi wamezunguka, unawaambiaje sasa kuelekea tarehe 5 Novemba?
Kwanza mimi niwapongeze sana wana Yanga ambao wamekuja leo Benjamin Mkapa, na niendelee kutoa rai yangu kwa mashabiki wote wa Young Africans. Msimu huu wenyewe wote mmeuona. Huu msimu ni mgumu kwelikweli. Huu msimu hatutakuwa na mafanikio kama sisi hatutaamua kupambana pamoja. Wachezaji wafanye majukumu yao, viongozi wafanye majukumu yetu, na wanachama na mashabiki wafanye majukumu yao. Huu mtindo wa kuishangilia Yanga kwenye magrupu ya WhatsApp upitwa na wakati, tuuache. Mtu kama uko Dar es Salaam, njoo uishangilie timu yako hapa. Wachezaji hawa wanakuhitaji mno. Huu msimu sio msimu wa kutegeana kwamba tawili liende sisi tubakie nyumbani. Tujeni wote viwanjani kwa sababu timu inatuhitaji kupambana. Hatuna mtetezi mwingine sisi kama Yanga zaidi ya wanachama wetu. Wakipaza sauti yao, wakishangilia, mambo yanakuwa mazuri, player wanakuwa motivated, tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zanguni na niwakaribishe tena Novemba 5. Tutakuwa na shughuli nyingine.
Ali, kuelekea Novemba 5. Michezo miwili iliyopita Simba amewanyanyasa tuseme, ama mmepoteza mbele yao. Kuna hofu yoyote kukutana nao?
Hatujawahi kuwa na hofu ya kukutana na timu yoyote ile hapa Afrika. Sisi kama Yanga hatujawahi kuwa na hofu ya kukutana na timu yoyote hapa Afrika. Hayo ambayo umeyasema ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu yalitokea kwenye mchezo wa marudiano last season kwenye ligi, ikatokea pia mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao walishinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Sisi kama Yanga tumehesabu dakika zile 180 kama sehemu ya funzo. Tulichojifunza mtakiona Novemba 5, wala msijali.
Kuna dozi maalum kwa ajili yao Novemba 5.
Nimekuambia tulichojifunza kwenye dakika hizi 180 mtakiona Novemba 5, wala msiwe na haraka.
Ni kama Simba wamejipata hivi kamwe. Wanacheza mpira mzuri sasa hivi kwa maneno ya mashabiki wa Simba kwamba lazima kitaeleweka.
Sasa hayo maswali mpelekee Ahmed Shehe. Mimi nahusika vipi na Simba kujipata?
Kwako kama Yanga sasa pengine kuna hofu.
Nahusika vipi mimi? Wewe hujaona Yanga imejipata? Wewe hujaona? Sasa kama Simba kajipata mimi nanusu nini Shehe? Wewe hujaona Yanga imejipata?
Sijaona.
Hujaona bado? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Swali lingine jamani. Hamna. Haya, asanteni.
Azam kapigwa.
Tayari?
Tayari? Haya, tuanzie hapo, tuanzie hapo.
Bana. Wewe njoo njoo. Bana amenipa raha, wewe nikupatie kidogo ndugu.
Mwenyewe nilikuwa
Bana. Ulikuwa unafuatilia eh? Unajua Azam walitangaza kwamba mechi za msimu huu ni bure. Lakini leo kwa mshtuko mkubwa saa 6 mchana wakaweka viingilio. Wakataka kupunguza watu uwanjani, wakajua kwamba itawasaidia. Tushikilie hapa hapa wananchi. Hapa hapa. Ili sasa bwana aendeleze. Amalizane na Yanga aanze na Mungu.
Ali wanasema hiyo bure ambao wameiweka wale mashabiki wakiingia wanaenda kuwazomea, ndio maana wameweka viingilio.
Sisi kwenye mechi za Azam huwa hatuendi kuifuata Azam. Kuna mtu tunamfuata na anajijua.
Tuko naye
Mpaka mwisho wa ligi.
Ali Pacome alitoka anachechemea pale, pengine umepata ripoti yoyote?
Tuko nayo. Yes, na nilikuwa nawaambia ndugu zangu hapa, saa hizi nilikuwa nawasiliana na daktari akaniambia akitulia atanipa hiyo ripoti yake. Kwa hiyo nafikiri kabla leo hatujalala tutakuwa tumepata ripoti ya wachezaji wetu wote. Sio Pacome tu, hata Azizi mwishoni ametoka akiwa anachechemea. Kwa hiyo daktari anatuambia ukubwa wa majeraha yao. Najua wana Yanga wana hamu ya kuona kwenye dabi tunatimia wote.
Ndio.
Si ndio bwana eh?
Kabisa.
Kwa hiyo tuongeze dua, ripoti hiyo ripoti nzuri na inshallah tuweze kuwapata wachezaji wetu wote kwenye mchezo mkubwa kama huo.
Ali Maxi Mpia Nzengeli moto wake tangu amekanyaga Tanzania, tangu amejiunga na Young Africans umekuwa wa juu kweli kweli.
Sisi kama viongozi wa Yanga, unajua sasa hivi tumeanzisha tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Sasa hizi mwezi huu vichwa vinatuuma. Bwana wananchi, vichwa viwaumi. Yaani ukiambiwa uchague mchezaji bora wa Yanga wa mwezi nani?
Natuma.
Vichwa vinauma. Umeelewa bwana? Ndio nashukuru na kuchanganya na yeye. Kwa hiyo sasa hivi level tuliofikia shekhe, si hatuzungumzi mchezaji mmoja. Ndio maana ukiamua chagua mchezaji bora wa mwezi wa Yanga kichwa kinakuuma. Kwa hiyo wana Yanga, kesho tunazindua zoezi letu la kupiga kura, nyie mtakwenda kuamua nani anastahili kwa mchezaji bora wa Yanga. Nyie mtaamua wa mwezi. Sababu sisi viongozi tumeshindwa. Vichwa vinatuuma. Kifikiria huku, ukiangalia huku, ukiangalia huku, mambo yatakuwa magumu shehe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumzungumzia, kila mtu anamzungumzia.
Teka Konkoni striker mwenyewe.
Kabisa. Haaland huyo. Striker force. Haaland.
Ongea na wananchi kaka.
Striker force.
Anaondoka.
Umesemaje?
Striker.